Nairobi Manmin Academy, that was established by Bishop Dr. Caleb Moon in the year 2024 to care for the community members and be able to improve their lives, has grown to bear abundant fruits.
God Almighty, creator of the heaven and earth.
Today we bring you the happy news from the second graduation ceremony for cohort 3 and 4 that was conducted on 18th June 2026.
We bring this session before your presence as we are going to begin.
The program started with the opening prayer from the Dean of Studies, Mr.
We put it before your hands, Father.
Duke Ombati.
May you be guided by the power of the Holy Spirit, and as we further continue further in this session, we shall receive your blessing and your good graces, Father.
It was followed by a special song from one sister.
Rehema zako Yesu, asante kwa neema. I learned one lesson that says excellence is a true worship.
Then the remarks from the principal, Preacher Alice.
Amen. You remember that God gave Daniel a spirit of excellence. Hallelujah. So you're finding a place where you're working for your employer. That employer, whatever you've been told to do or whatever you need to do, do it with excellence. You're going to be in that salon that you're working for someone. Do it with excellence. It's a true worship to God.
The sermon with the title, The Grace That Makes Closed Doors
Bishop then delivered a sermon about grace that makes closed doors open.
Graduate today, please imagine that the Holy Spirit is embracing you and try wrapping your arms around yourself like this.
Imagine kila mmoja, imagine Roho Mtakatifu sahii amekuembrace, amekukumbatia.
Holy Spirit embrace you.
Sasa jaribu kuimagine, weka mkono wako hivi ujiembrace. Alafu imagine ni Roho Mtakatifu.
Then try saying this, God loves me like this.
Alafu jaribu kusema hivi. Unifuate. God loves me like this. God loves me like this. The Lord has such compassion on me. The Lord has such compassion on me.
After the sermon, the founder and director, Bishop Dr. Caleb Moon, awarded the best students per course for both cohort 3 and 4.
Today, before him, not just as a bishop, but as a brother student filled with joy, admiration, and hope.
He then delivered the conferment statement, officially confirming the graduation of 119 students.
I want you to remember this. Whatever tool you hold, whatever craft you practice, you carry a fingerprint of God's creativity and compassion. Let your work reflect excellence. Let your journey reflect faith, and let your life always reflect the light of Christ.
Congratulations, cohort 3 and 4.
Mimi ninashukuru kwanza askofu kwa kuwa na hii wito wa kuanzisha hii shule ya Nanmin, kwa sababu hii shule imetusaidia watu wengi sana ambao tulitamani kwenda shule na hatukuwa na hiyo uwezo.
Here, Maureen shares her testimony of gratitude, this being her first graduation ceremony in her entire life.
Kuna watu ambao tulitamani kusoma lakini wazazi wetu hawakuweza ku make it. But sasa kupitia hii Nanmin imetusaidia sana, tumeshapata skills. Mtu kama mimi imenisaidia mahali pakubwa sana juu nimekuwa na hiyo tamaa. Mimi natoka kwa familia watu wenye wamesoma, wamegraduate. Mimi peke yangu ndio sikuwa nimegraduate, nilikuwa nadharauliwa. Lakini sasa kupitia hii najua hata mimi jina langu litabadilika, pia mimi nitaheshimika. Hata sasa hivi penye wako akinitazama, at least wanaona kuna change.
Not only physical life, Maureen also confessed to receive spiritual blessing through attending the Manmin Academy.
But kuwa pamoja na nyinyi na pia mafundisho ambayo tumekuwa tukipata pia imenisaidia katika kuinua katika kiwango cha juu pande ya Mungu. Juu mimi nilikuwa mtu wa dunia, lakini sasa kuja hapo imenisaidia sana. Kujiunga na church inabidi tuokoke, hata kama uko unataka kuokoka itabidi tu umeokoka. Imenisaidia sana kuanzia kufikia hapo, siwezi taka hata kurudi nyuma, nataka niendelee nikiendelea zaidi.
Ida McKenna shares her testimony of how she opened a salon after finishing her studies at Nairobi Manmin Academy. We visited her salon that has been operating for the last 5 months and found her busy dealing with clients. She confesses that everything is only by the grace of God. We were also surprised that she has created job opportunities for other people in the community, and we shared happy moments together.
Kwa majina naitwa Hida Makena Kibenji. Okay, niko na ushuhuda kwa kuwa wakati nilipomaliza kujifundisha nilikuwa nafanya hairdressing, na wacha niseme kuna nguvu kupitia maombi, because as you do something pia unaweka maombi mbele. Tulikuwa tukimaliza naingia pale kwa church, naomba kidogo naenda. Then after nikamaliza na on January niliweza kuwa wa kufanikiwa na nikapata fedha, nikafungua saloni yangu.
Bingi Moesi received the blessing of opening a new cyber cafe after completing his course at Nairobi Manmin Academy. He took us through what he is doing and how God has blessed him through his business.
Hapa kwa studio na tunapiga picha. Tunapiga picha kama uko na event unakuja hapa tunakupiga picha. Pia unaweza tupigia simu, tunaweza kukuta mahali kama uko na sherehe tunakuhudumia. Kwa majina naitwa Bingi Muhesi Messi.
Bingi also confessed his gratitude to Manmin Academy as he participated in the second graduation ceremony.
Nimefanikiwa sana kwa sababu nimegundua vitu mingi sana, na kupitia masomo ambayo Manmin Academy ilinipatia nimefanikiwa kufungua kazi yangu. Nashukuru Mungu kwa sababu vitu zote ambazo walinifundisha zimenisaidia sana kimaisha, na wale wengine ambao hawana kazi na wako huko nje, na wasi watembelee kwa kanisa letu la Manmin Church, na wakifika hapo kanisa nao pia wanaweza pata hii nafasi ya kupata hii neema ambayo nimepata mimi ya kusoma, kwa sababu kupitia hii masomo nimeanza kujitegemea mwenyewe. Kwa askofu wetu Dr. Caleb Moon nasema Mungu aendelee kumuwezesha, na tunasema asante sana kwa yale ambayo ametuwezesha, kwa sababu amesababisha sisi vijana tunajitegemea kimaisha na tumegundua vitu mingi kupitia hii fursa ambayo ametupatia ya kusoma.
Thanks to Father God and the Bishop Dr. Caleb Moon for starting this program. Many lives have been transformed. All glory and honor be to our God in